Fear and outrage grip residents of Mundika on the outskirts of Busia town after a 25-year-old M-Pesa attendant was shot dead by armed robbers in a brazen daytime attack. The incident happened on Monday afternoon at Mundika Market, where the victim was reportedly ambushed and shot outside her shop at around 1 p.m.
Kaona huyu msichana Anet akitoka kwa M-Pesa akiwa ameshika tumbo. Nikasema si ni Anet. Kidogo risasi ya pili nikaona akaanguka akiinua miguu juu. Katika hiyo hali nikaona ameanguka, nao watu wakaendelea kupiga marisasi. Hata vijana wetu wa boda wa stage ya Mwembe walijaribu vile wanaweza, lakini risasi wakapiga mahali pale, ndio hao vijana wetu wakaweza kutawanyika. Hakika serikali yetu yenye iko karibu hapa ingekuwa karibu wakati hao vijana wetu walikuwa wanapiga nduru, sisi wamama soko tunapiga nduru, tungesaidika.
Security light pia hata ikifika usiku wamama pengine wakitaka kuuza mboga wanasumbuliwa na giza sana. So tunaomba serikali mjue kitu yenye mnafanya Mundika na mtengeneze area zetu zikuwe salama. Pia ukiangalia ndani ndani huko huwezi enda kwa giza. So security naomba tu muweze kuletea police station hapa Mundika yetu ikuwe tu ya Mundika hapa, ndio tutafaidika kama sisi wananchi.
Moments later, the attackers fired several shots in the air, sending the traders and customers fleeing for safety before making away with approximately 800,000 Kenya shillings in cash.
Walikuwa wamemletea asubuhi, aliniitisha pesa, alinipigia simu asubuhi ati hana pesa ya kazi. Kwa vile sikuwa nimefika kazini huko town, nikamwambia ongee na wenzake wenye wako town, wakamletea pesa. Tena baadaye akanipigia simu nimwekee float. Kuna customer ati alikuwa anataka float, nikamwekea float. So hizo pesa zilipofika na zile zingine pia, ndio wakati wao watu walifika pia na wakafanya nini, wakaenda na hizo pesa zote.
Authorities believe they may have crossed into the neighboring Uganda through unofficial routes.
Mmoja mwenye alikuwa amebebwa alikuwa na bunduki AK-47 ameficha, na saa ile alishuka wakaenda direct kwa huyo msichana. Hiyo inadhihirisha wazi ni mtu alijua sura na jina, kwa sababu duka ilikuwa imefungwa na yeye amekalia kiti. Ingekuwa ni wageni, pengine wangemuuliza mwenye duka ako wapi, but hiyo kusisitiza kwenda direct kwake ni kama walimjua. So the demand was aingie ndani.
Leaders are also questioning the state of security, noting that the attack happened just few kilometers from where President William Ruto was holding an event in Nasewe during his Western Kenya tour.
Tuna condemn in the strongest terms possible, kwa sababu kama Commander in Chief of the Defense Forces ako 4 kilometers kutoka hapa na wakora wanaweza kuingia hapa na kuchukua pesa na kuchukua maisha, kwa sababu bila tunaongea hivi we have lost the girl. So sisi tunasema security ya kaunti yetu hii lazima to call them to order, wa restore mambo ya security ya mali na maisha ya wananchi. We cannot continue like this. Kama tunavamiwa saa 7 ya mchana, jua ikiwaka, who is safe here?
Residents are now demanding immediate action, including the transfer of officers stationed at nearby police posts, citing what they describe as a growing security lapse in the area.
Ukienda pale police station ya Sukulu, polisi wako pale wote ni walevi. Sasa ukienda pale kwa chang'aa wako huko. Alafu kitu kingine, hapa sisi tuko boda. Wakisikia tu kuna bangi inapita hapa, wataenda kuingoja kwa mtoni huko. Yaani wako active sana kwa mambo ya bangi na pombe. Lakini kwa mambo ya usalama hakuna.
As investigations begin, the community is calling for urgent measures to restore safety in Mundika.